Nĩngũmwĩra kũrĩa ndathire. Asante sana. Mimi rais wetu, mimi am the first born here kwa sababu alinipatia nafasi ya kuwa governor kwa miaka 10 na mimi huwashukuru. Kuna mjadala unaendelea kuhusu projects ambazo rais wetu anazindua. Huyu rais alizunguka akiwa deputy zaidi ya miaka 10 hapa Mlimani mpaka akabadilika jina Tanga Tanga, si ndio? Alitanga tanga akipanda mbegu. Hii miradi yote unasikia hiyo ya miaka 10 wanasema asiguze hiyo miradi, yeye ndiye alizaa akitanga tanga huko. Hiyo miradi sasa wanasema wewe uzae mtoto, lakini wakati anakuwa mtu mzima wewe usimzidue. Hiyo tunakubali. Kwa hivyo rais, hizo programu zote ni zako. Hata ukipata moja ya Jomo Kenyatta ambayo ilibaki, kuja ufungue. Ukipata ya Kibaki ama ya Moi, kuja ufungue. Hiyo nyingine niongee kuhusu naibu wa rais, kwa sababu mimi ni rafiki yangu. Tumekaa na gap kidogo na lazima tufikirie kidogo. Huyu anamuita yes sir. Hebu nikuambie, hata kwa shule ukiwa naibu wa mwalimu usiposema yes sir unapata shida. Hata kwa kanisa ukiwa naibu wa bishop ni yes sir. Hiyo ndio inakuanga amri kila mahali. Tunakubaliana hapo? Huyu tofauti yake na wengine ni kwamba yeye apigi makelele ovyo ovyo. Lakini ukisoma kitabu cha Genesis, sijui kama ni 15, kuna mtu alikuwa anaitwa kama yeye, anaitwa Abraham. Abraham alikuwa the most faithful servant wa Mungu. Alibarikiwa. Kwa hivyo wewe deputy president, fuata huyo na sisi tunamfuata. Nikimalizia, kuna project moja rais unasahaulianga. Na unajua ni yetu na wewe, mambo ya avocado. Hiyo avocado hawa tulipatia 3 million seedlings. Wewe tukishikana na wewe bei katoka shilingi 1 mpaka 10. Na nataka utafute mbinu kwa sababu tunajua bei ya kule, hiyo 10 usukume kidogo iendelee. Ya mwisho hizo dhero unaambiwa mimi nilikuwa mtego. Kwa hivyo Kang'ata unione, nitakueleza kukushika hizo dhero. Thank you very much.
MCA wetu, na wakati MCA anakuja, huyu bwana Wachira ndio PS wangu wa mambo ya stima,